Baada ya sisi. Kwa nini tunazungumza katiba? Kwa nini tunahitaji katiba? Ni kwa sababu tunahitaji kuwa na uhakika wa usalama wetu kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni. Katiba ndio mwongozo mkuu ambao naamini ukisimama sawasawa ndicho kichwa katika taifa. Katiba ndio kichwa. Na siku zote nasema hata ukiwa na misuli imara na mipana kiasi gani, kichwa kikishakuwa kibovu, hiyo misuli inaweza ikawa na tija ndogo sana kwenye mwili wako. Lakini kichwa kikiwa vizuri, hata misuli ikiwa dhaifu, kichwa kitajua namna ya kucomplement na kuelekeza mwili namna bora ya kujistahimili na kujiendesha. Ni sehemu ambayo tunataka tujenge culture mpya ya TLS kurudi kwenye wajibu wake wa msingi wa kuonya, kukemea, kushauri bila woga, bila hofu, lakini kwa misingi ya kitaaluma, ili kuhakikisha taifa letu linakuwa salama. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunatarajia tupate mwamko wa kutosha, tupunguze zile zogo za kwenye WhatsApp, sehemu zilizokuwa rasmi na vichochoroni. Tukae sehemu kama hizi, tuzungumze kwa uwazi, tuazimie namna bora ya nini kifanyike kwa maslahi ya taifa letu, na tuwafuate wenzetu na kuwa engage kwa namna bora. Kila mtu akifuatwa kwa kutambulika kwa nafasi yake huwa tayari kusikiliza, ili mradi uwe na hoja ulivyozipanga vizuri zenye ushahidi wa kitaaluma ambazo zinaonyesha namna gani tunaofikiri nchi yetu iende. Na tunapozungumza katiba, tuzungumze katiba inayozungumza kuhusu ardhi yetu. Je, tunamiliki ardhi? Tuna usalama katika ardhi yetu? Tuzungumze katiba inayozungumza kuhusu rasilimali zetu. Tuna uhakika wa usalama na ulinzi wa rasilimali zetu asili kwa sasa na kizazi kijacho? Can we proud that we have a mechanism, a legal framework ambayo inahakikisha tutatumia rasilimali zile kwa maslahi yetu, lakini na kwa kizazi kijacho. Tunahitaji katiba inayotuhakikishia mfumo bora wa uwajibikaji katika taifa, serikali, mahakama na bunge. Mfumo unaoleta uwajibikaji. Je, tuna bunge linalowajibika kwa wananchi, linazingatia hofu za wananchi na kujadili masuala yanayogusa wananchi na mazingira yao? Je, tuna serikali inayowajibika? Je, tuna mahakama ambayo wote tukisimama we can be proud of, kwamba unaweza ukamshtaki yoyote wakati wowote na kuipata haki yako? Sasa namna tunavyojibu hayo maswali kwa uaminifu ndani ya dhamira yetu ndivyo inavyotupa majawabu ya kwamba tunahitaji nini na kwa upana gani na katika maeneo gani. Kwa hiyo niwashukuru nyote wale mliosafiri kutoka mbali na kuja hapa. Niwashukuru na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, na niwaombe wote tujumuike, tusikilize kwa makini, tuwe tayari kuchangia maoni yetu na kupata uzoefu wa nini umekuwa mchango wa TLS na tufanye nini kutoka hapa tulipo kwenda huko tunakokwenda. Ni lazima tuondoe hofu katika taifa.
Wakati wa kukemea tukemee, wakati wa kuonya tuonye, wakati wa kushauri tushauri, wakati wa kung'oa na kufukia tung'oe na kufukia, kwa sababu taifa hili ni letu. Tuna wajibu wa kuhakikisha mifumo ya kisheria, mifumo ya kidemokrasia na mifumo ya kiutawala inaakisi matakwa ya umma. Ninawakaribisha sana na ninaomba tuendelee kushirikiana na wale ambao wako nje wangehimizwa warudi ili tuendelee na programu zetu kwa maslahi mapana ya chama chetu, kwa maslahi mapana ya taifa letu. Karibuni sana.